Sasa huyu jamaa alipewa taarifa kwamba baba yake amefariki na mtu aliyemuua baba yake alikuwa ni muuaji maarufu hatari kwelikweli kwenye mji huu yani. Na baada ya kupewa hizo taarifa akaambiwa kwamba anatakiwa kuingia kwenye mazoezi makali ili aweze kulipa kisasi cha mauaji ya baba yake. Kusema kweli, huyu jamaa alikuwa hana idea yoyote ya kuweza kupigana na hajawahi kupigana na hana uwezo wala skills zozote za kuweza kupigana. Sasa ikabidi aingie kwenye training yenye mazoezi makali kwelikweli, na jamaa akatumia kila namna na uwezo ili aweze kujifunza. Mazoezi yalikuwa ni magumu kwelikweli yani, na akamejifunza na kutrain kwa zaidi ya miezi 6, kila siku, kila muda, bila kuacha hata sekunde moja ya kila siku yani. Finally jamaa akawa ameshaiva kwelikweli na akaja na plani nzuri ya kuweza kulipa kisasi na kusema kwamba mtu aliyemuua baba yake ataenda kumuua yeye mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe. Sasa karibu sana Movie Recap Swahili, na leo ninawaletea filamu hii kali kwelikweli ambayo nina uhakika mtaipenda vibaya. Usiache kulike video hii, lakini pia usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu. Sasa mwanzoni kabisa mwa hii filamu inaanza na kijana mmoja anaitwa Wesley ambaye alikuwa ni kijana wa miaka 25 na alikuwa anaishi huko Marekani, na Wesley alikuwa anafanya kazi kama accountant kwenye ofisi moja hivi, na inaonekana jamaa anafanya kazi kwelikweli, siku nzima yupo kazini. Jamaa alikuwa anapiga kazi kila siku, anadili na numbers, yeah, fedha za watu. Kila siku alikuwa anaondoka kazini akiwa mwamba hana furaha hata kidogo. Alikuwa anachukia sana kazi yake, na shida ni kwamba alikuwa hana option nyingine, so ikamfanya ajilazimishe kufanya kazi hata kama alikuwa hapendi. Anaenda kazini kila siku asubuhi kwelikweli, na anarudi nyumbani usiku wa manane, na hiyo ndio ilikuwa hali yake ya maisha kila siku ya Mungu. Lakini kulikuwa kuna ishu nyingine ambayo ilikuwa inamtesa zaidi, kwa sababu meneja wake alikuwa anamnyanyasa kwelikweli kila wakati, na alikuwa anamfanya jamaa ajione mdogo ambaye hana kitu, hana nguvu, unajua tena mabosi eh. Lakini Wesley alikuwa hana namna ya kuweza kujidefend. Lakini kumbe pia Wesley alikuwa na tatizo la moyo. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kasi sana, kuna wakati mpaka anatokwa jasho na anakuwa na stress nyingi sana. Sasa ili mapigo yake ya moyo yasiende mbio kwa namna hiyo, Wesley usimpe stress hata kidogo. Lakini bosi wake alikuwa anampa stress kila sekunde, na kwa sababu ya condition hii alikuwa nayo, malipo yake yote, mshahara wake wote alikuwa anautumia kwa ajili ya matibabu ya tatizo hilo la moyo. Sasa Wesley alikuwa na demu wake ambaye anaitwa Jenna, na Wesley alikuwa anampenda sana, lakini shida ni kwamba Jenna alikuwa hampendi huyu jamaa, alikuwa naye yupo naye tu, unajua tena mtu wa kupotezea naye ukitaka mayonnaise yupo. Lakini huyu Jenna wakati mwingine akawa anakutana na wanaume wengine anamchiti Wesley, na Wesley alikuwa hajui chochote kinachoendelea, na kusema kweli ilikuwa ni huzuni kwa Wesley. Sasa tunakuja kuona tena na mtu mwingine anaitwa Marcus. Marcus alikuwa ni gangster hatari sana. Yaani alikuwa ni mtu hatari, muuaji mbaya vibaya mno yani, ambaye sasa tunamuona yuko na mwanamke mmoja kwenye ofisi ambayo kama ofisi fulani hivi ya siri. Marcus akawa ametoa kipande cha risasi mfukoni mwake na kumuonyesha yule mwanamke na kumwambia kwamba chunguza hii risasi imetengenezwa wapi na nani alitengeneza. Lakini dakika chache baadaye risasi ikapenyeza kioo na kwenda kumtandika yule mwanadada ambaye alikuwa anafanya inspection ya ile risasi. Oya, Marcus akashtuka kwelikweli na hakujua nini kilichokuwa kinaendelea pale. Akachomoka na kukimbia kwelikweli na kuondoka kwenye ile nyumba. Na akati anakimbia, alipofika sehemu akaona huu ni ujinga sasa, akageuka bwana na kutaka kupigana na wale ambao anadhani wanataka kumuua yeye. Sasa ile amegeuka na kuanza kukimbia, anaelekea kule ambako kuna hatari. Oya, Marcus alionekana ni mtu mwenye spidi na mwenye hatari vibaya mno. Jamaa alikuwa anakimbia kiasi kwamba hadi makaratasi kwenye ofisi zingine yanaruka kwa sababu spidi yake ilikuwa inaleta upepo mkali kwelikweli. Na jamaa akaruka kupitiliza kwenye kioo, akachomoa bastola yake na kumtandika yule sniper ambaye alikuwa upande wa pili, alikuwa amejificha bwana. Oya, jamaa alikuwa na skills vibaya mno.
Lakini hawa ndo watu wale wale waliomshuti yule dada aliyekuwa amekaa naye Marcus pale muda ule, na alivyowatandika akajisikia furaha kidogo pale, kwa sababu amewaua wale watu waliyesababisha kifo cha yule dada pamoja na kutaka kumuua yeye. Sasa baada ya pale Marcus akawa amefurahi, anatoa bastola yake na kuanza kuisafisha bwana. Lakini kabla hajamaliza chochote, risasi nyingine ikawa imetokeza upande wake wa nyuma na kufumua ubongo wake na kutokea kwenye kipanda uso chake pale. Oh yeah. Ilikuwa imemtandika vibaya. Na mpigaji wa ile risasi alikuwa anaitwa Bwana Cross. Cross alikuwa ni sniper hatari sana kwenye hili jiji, na alikuwa ni gangster anayetafutwa vibaya mno. Alikuwa ni hatari hatari kupitiliza yani. Hakuna mtu anayemjua Cross ni nani kwanza, na wapi anakojificha. Jamaa alikuwa ameficha identity yake vibaya mno, hakuna anayemfahamu na anayejua yuko wapi wakati gani. Lakini upande wa pili maisha ya Wesley yaliendelea kama kawaida. Na kabla hajaenda nyumbani, mshikaji akaenda supermarket, ananunua vitu kadhaa kwa ajili ya kwenda navyo nyumbani kwake. Sasa alivyoingia kwenye ile supermarket, ghafla risasi zikaanza kutembea mle ndani. Risasi zikaanza kutembea vibaya mno. Alianzisha alikuwa ni mwanadada mmoja hivi ambaye anaitwa Fox. Na Fox akiwa hapa anaonekana kwamba ati amekuja kumuokoa Wesley. Akamkamata Wesley akamweka pembeni na kutandika risasi nyingi sana. Akamchukua bwana kutoka naye mle ndani na kuingia naye kwenye gari yake moja ya kifahari kwelikweli. Gari ya pesa nyingi mwanadada anaendesha. Wesley akawa amechanganyikiwa na yuko confused kwelikweli, haelewi nini kinachoendelea, na akawa anajiuliza maswali mengi, na kuwaje mwanadada mrembo kama huyu ameamua kumchukua yeye na kumteka kiasi hiki na kumuingiza kwenye gari kali kiasi hiki. Akamwambia niache, niache, lakini huyu dada akawa hamsikilizi hata kidogo. Sasa akamchukua Wesley moja kwa moja mpaka nje kidogo ya mji na kwenye jengo moja hivi kubwa kwelikweli, na walivyoingia mle ndani akampa madawa na kumlevya Wesley. Sasa asubuhi inayofuata Wesley akaja kuamka baada ya kulazwa usiku ule akiwa amezungukwa na watu ambao hajawahi kuwaona maisha yake yote, wakimwangalia na sura zilizokuwa serious kwelikweli. Akawa yuko confused kwelikweli, anaogopa, hajui nini cha kufanya na haelewi ni kwa nini ameletwa huku. Sasa muda huo kiongozi wa hawa watu akatokea na jina lake ni Sloan. Sloan akamwambia Wesley kwamba wewe ni mtu speciali kweli na wewe ni mtu wa tofauti kuliko mtu mwingine yeyote, na kumwambia kwamba una nguvu zisizokuwa za ajabu ndani yako ambazo hujawahi kuzitumia maisha yako yote. Sloan akamwambia, sikiliza, baba yako amekufa miezi kadhaa iliyopita. Na Wesley baada ya kusikia hizo habari akashtuka na kuvunjika moyo kwelikweli. Na Sloan akamwambia kwamba sikiliza, mtu aliyemuua baba yako bado yupo hai na ni mtu ambaye ni hatari kwelikweli, na kumwambia Wesley kwamba sikiliza, sasa nataka nikupe jambo moja. Lakini Wesley akamuuliza kwamba wewe ni mtu ambaye sikufahamu, unamjuaje baba yangu? Lakini Sloan akamwambia sikiliza, naomba nikwambie kila kitu sasa. Baba yako amekuwa akifanya kazi kwangu, yani alikuwa ni mfanyakazi wangu, na nakwambia mtu aliyemuua baba yako ameniumiza sana, kwa sababu miongoni mwa wafanyakazi bora nishawahi kuwa nao alikuwa ni baba yako. Sloan akamwambia Wesley, sikiliza, una nguvu kama alizokuwa nazo baba yako, na yamkini wewe una nguvu zaidi. Sasa ghafla moyo wake ukaanza kudunda kwa spidi kwelikweli, ugonjwa wake ukawa umerudi pale. Huyu mzee akamwambia, sikiliza, ulichokuwa nacho wewe sio ugonjwa, ni ile nguvu uliyokuwa nayo, ndio maana moyo wako unadunda kwa spidi kubwa sana. Sasa unatakiwa kuifanyia kazi hiyo nguvu ili uweze kupona huo ugonjwa wako. Sasa Wesley akawa amechanganyikiwa na ana hofu, lakini pia anatamani kujua ni nini kinachoendelea na yeye hiyo nguvu anaweza kuitumiaje. Sasa Wesley akamwambia kwamba ninyi ni nani? Mbona mnanifuatilia na mmejuaje kwamba nina nguvu kiasi hiki? Sloan akamwambia, sikiliza wewe kijana, sisi ni watu ambao tunakufahamu wewe tangia ni mtoto mdogo, tumekuwa tukikufuatilia na tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia, na nguvu ulizokuwa nazo tutazirestore kuhakikisha kwamba uko sawa na una nguvu zaidi ya baba yako. Na wakamwambia kwamba mtu aliyemuua baba yako anaitwa Cross. Mnamkumbuka Cross pale mwanzoni. Wakamwambia kwamba tutakusaidia uweze kumtrack huyu mtu na uweze kulipa kisasi cha yeye kumuua baba yako. Wakamwambia tutakufundisha, utakuwa ni mpiganaji mahiri kwelikweli ili uende ukalipe kisasi. Na wakamwambia tutakutrain kila kitu unachotakiwa kukijua, tutakupa equipment za kila aina, tutakupa maradhi, chakula na kila kitu, na baada ya hapa tutakupa milioni dollars.
Yani dola milioni 1 ni sawasawa na bilioni 2.5 za Kitanzania. Na pia atajiunga pamoja nao kwenye chama chao cha siri, lakini hatofanya kazi tena maisha yake yote. Kwa mara ya kwanza Wesley akajiona kwamba naye ameshakuwa mtu, at least amepata watu wanaompenda na kumuona kama mtu kwa mara ya kwanza maishani mwake mote. Na Wesley akasema sawa, sasa niko tayari kwa ajili ya kuanza mazoezi na kulipa kisasi cha yule aliyemuua baba yangu. Wesley alikuwa amfahamu baba yake, hajawahi kumuona hapo mwanzo, lakini akaamua kuwaamini hawa watu. Wakaanza mazoezi magumu kwelikweli. Mazoezi ya mwanzo yalianza kwanza kwa kumpiga Wesley. Wakawa wanamtandika, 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 wanamuumiza na kumvunja pua na kuvunja mifupa yake wakati mwingine. Na baada ya kumtandika hivyo, wakawa wanamuweka kwenye barafu kali kwelikweli ili kuweza kumponya haraka. Na siku inayofuata wanamtandika tena na tena na tena na kumgandisha tena. Wakaendelea na rutini hiyo kwa wiki kadhaa. Na kusema kweli, Wesley akaona kwamba haya mazoezi ni magumu sana. Alishtushwa kweli na haya mazoezi kwa sababu alikuwa anapigwa kila siku, lakini akasema nitakaza kupata dola milioni 1, lakini zaidi ya yote kulipa kisasi cha wale waliomuua baba yangu. Sasa Fox akamwambia Wesley kwamba nitakusaidia kuhakikisha anapatikana yule aliyemuua baba yako, na mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe, na nitakusaidia na nitafanya kazi na wewe bega kwa bega. Akamwambia baba yako alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana, na ninakuhakikishia nitakuwa pamoja na wewe wakati wote. Na Wesley alijisikia furaha sana kuona kwamba kuna watu wanaojali kuhusu yeye. Na baadaye sasa Sloan akamwambia Wesley, umeona silaha hii? Hii silaha alikuwa anatumia baba yako, na hii itakuwa ya kwako na kuanza kuitumia. Sasa kuanzia siku ile sasa Wesley akaanza kutumia vifaa ambavyo baba yake alikuwa akivitumia akiwa yuko hai, na akaanza kutrain sasa kupitia hivyo vifaa. Amesha move kutoka kwenye mazoezi makali ya kupigwa muda wote na kuwekwa kwenye barafu, sasa ameanza kufanya mazoezi ya silaha. Akamepita tena training ya kwanza, akamehamia training ya pili na ya tatu. Sasa akaanza kutandika risasi na kuzipindisha zikiwa hewani. Zoezi hili likawa ni namna ya kumkwepa mtu aliyekuwa mbele na kumpiga mtu aliyekuwa nyuma yake kwa risasi moja kudadadeki. Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu watu wote waliokuwepo hapa wana uwezo wa kupiga risasi kwa namna hiyo, lakini kwa Wesley ilikuwa ni ngumu sana. Alitumia wiki karibu 2 kujifunza hiyo kitu na baadaye akafanikiwa. Kila mtu akawa amefurahi na kuona kwamba Wesley ni mtu anayeshika mambo hata kama hayajui, anatumia nguvu zake zote kuhakikisha anaweza kuyamaster. Lakini kitu cha pili na zawadi nyingine aliyokuwa nayo Wesley ni kwamba alikuwa na uwezo wa kuona vitu katika slow motion. Yani alikuwa na uwezo wa kuona hata risasi ikitembea katika slow motion, kitu ambacho sio mtu wa kawaida anaweza kuwa nacho, na hilo jambo likawa limemfanya awe na furaha sana baada ya kugundua kwamba nina uwezo mkubwa kiasi hiki. Sasa baadaye Sloan akamwita ofisini kwake na kumwambia kwamba Wesley, sikiliza, umeshamaliza training yako yote sasa, na sasa unajua kila kitu. Na Sloan akamwambia nitakuhakikishia, ninakusaidia kwamba unalipa kisasi kwa yule mtu aliyemuua baba yako. Lakini kabla Wesley hajaanza ile kazi, ilitakiwa awe tested kwanza, na Sloan alitaka kujua kwamba je, ni kweli Wesley amefikia kile kiwango cha skills ambacho yeye anataka awe nacho. Akamtuma kwenye mission 4, na hizi mission zilikuwa ni kwamba anatakiwa approve kwamba ana uwezo wa kuzikamilisha na ana uwezo wa kuyafanya hayo mambo kwa ubora kwelikweli. Kweli bwana Wesley akaenda bwana akazifanya zile mission zote 4 kwa umakini na uwezo wa hali ya juu.
Kwa wale wanaotaka kununua movie, tafadhali naomba utume message kwenye namba hiyo ya WhatsApp. Tunauza movie za kila aina, series, movie za kawaida na movie nyingine yoyote, hata iliyotoka leo, sisi kwetu zipo. Tafadhali naomba utume message WhatsApp na tutakuangalizia movie yako, tutakuuzia.
Na Sloan sasa akamtuma Wesley kwamba aende kwenye mission ya mwisho, na hii mission ilikuwa ni ngumu sana, kwenda kumuua mtu muhimu sana ambaye alikuwepo kwenye mji huo huo. Naye huyu mtu target alikuwa ni mtu maarufu sana na alionekana kama ni alama ya huu mji. Sasa Wesley alivyoenda kumuua huyu jamaa, alikuwa yuko kwenye limo, yale magari marefu ya, na hii limo ilikuwa ni gari ambayo ni bulletproof, yani huwezi ukaipiga risasi ikapita popote. Na Wesley alipofika pale akatandika risasi 2, lakini Hakuna risasi iliyomkuta ndani yule mshua aliyekupo ndani. Sasa Wesley akasema kudadadeki, sito give up. Akachukua ile gari yake na kuiendesha kwa spidi kali kwelikweli. Na akaifanya ile gari kuweza kuruka, kupaa angani, wazungu wanatudanganya hapa. Na ile gari ikaruka juu na kupita ile limo juu yake, na kumbe bwana, juu ya limo kulikuwa kuna open roof ambayo yule jamaa alikuwa ndani ya ile gari alikuwa amefungua bwana, na jamaa akaitumia engo ile kumshuti yule mtu maarufu tajiri aliyekuwa ndani ya ile limo na kumaliza uhai wake. Na oya, kijana akawa amefanikiwa kumuua na huyu mzee. Na alipomaliza misheni hii akarudi ofisini na kwenda kumwambia kwamba Sloan, nimeweza kufanikiwa kumaliza lile jambo lililonituma. Sasa baada ya pale Sloan akampa mission nyingine ya mwisho na kumwambia kwamba kuna mfanyabiashara ambaye yupo kwenye kikao na hayuko peke yake, yuko na watu wengine 8, lakini kazi yako Wesley ni kumuua huyu mtu mmoja tu. Ukiua zaidi ya mtu mmoja utapewa adhabu kali kweli kweli. Sasa ili kuweza kukamilisha hili jambo, Wesley akaenda kusimama juu ya treni inayotembea, ambayo hii treni ilikuwa inapita karibu kabisa na lile jengo ambalo huyu bwana yupo kwenye hicho kikao, na akawa anawaza namna gani atakwenda ku accomplish hiyo mission ambayo amepewa bwana, bila kumuua ama kuumiza mtu mwingine yeyote bwana. Sasa Wesley akaamua kutumia njia ya kipekee. Akameliangalia lile jengo kwa muda kidogo kuweza kujua lile jengo sasa liko kinamna gani na yule mtu anaweza kummaliza kwa namna gani, kwa sababu ilikuwa ni kioo anaona, lakini kumbuka yupo kwenye treni inayotembea. Basi Wesley akaamua kutumia ile tekniki ya kurusha risasi inayokunja kona. Inamwacha mtu wa mbele, inamtandika mtu wa nyuma. Oya, ikaenda na kuwaacha watu wote na kumfuata yule yule target ambaye walikuwa wamemtegemea waweze kummaliza. Na risasi ikaenda kumtandika yule jamaa kwenye moyo, na hakuna mtu mwingine yeyote aliyeumizwa na ile risasi. Na Wesley akarudi kwa Sloan na kumwelezea kila kitu na kile alichokifanya kilichofanikiwa. Na Sloan akawa amefurahi sana kuona kijana wake aliyemtengeneza kutoka ujingani kule mpaka kuwa mtu wa namna hii. Sasa bwana, watu wote waliokuwa mle ndani wakamsifia na kujua kwamba kijana sasa umefanikiwa kuwa mtu bora na imara kweli kweli, na kitu kinachofuata sasa ni wewe kuweza kufanikiwa kulipiza kisasi cha yule aliyemuua baba yako. Wakamtoa pale na kumpeleka mji mwingine ambako huko sasa atakamilisha ile shughuli aliyotakiwa kuifanya. Sasa kwenye hiyo nchi mpya Wesley akawa amekutana na mchungaji bwana, akamwekea telo. Oya telo, niambie huyu mtu ninampata wapi? Sasa yule mchungaji yule akamwambia, sikiliza, usiniue kijana, huyu mtu unayemtafuta utampata kule kwenye train. Wesley akatoka chap na kwenda kwenye ile train bwana, ambako yule muuaji ndiko aliko. Na ndani ya ile train Wesley akaanza kutembea akimtafuta yule bwana, akimtafuta mtu aliyemuua baba yake. Lakini at the same time Fox, yule demu yule, naye alikuwa anamfuata Wesley akiwa na gari, anaifuata ile train kwa spidi kwelikweli, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kutaka kumsaidia Wesley akiwa ameshindwa somewhere au anahitaji msaada wowote. Sasa muda huo tunamuona bwana Cross inayesemekana amemuua baba yake na nani na Wesley. Yuko ndani ya train na akameshtuka kwamba kuna kitu hakiko sawa. Huyu jamaa alikuwa ni mtu hatari sana, na akamegundua kwamba Wesley ni mtu ambaye anamfuata, anataka kumuua, na Cross akawa ameenda nyuma ya Wesley na kumpoint bastola na kumwambia kwamba ukishtuka na kushuti. Lakini Cross hakutaka kumshuti Wesley kwa sababu kuna siri aliyokuwa anataka kumwambia Wesley, na Wesley hakutaka kabisa kusikiliza maneno ya muuaji aliyemuua baba yake. Akaruka na kwenda kumtia roba bwana, wakaanza kupigana pale, na Wesley akatia risasi pale, lakini Cross akaikwepa ile risasi. Ila upande wa pili mtu aliyekuwa na yuko desperate kutaka kuona Cross anakufa alikuwa ni Fox. Fox alikuwa anataka yule mshikaji afe haraka kuliko hata Wesley mwenyewe. Fox akaigeuza gari yake bwana na kufuata treni, akatafuta sehemu pa kurukia, akagonga treni na kuingia moja kwa moja ndani ya treni na ile gari yake. Impact ilikuwa kubwa sana, kulikuwa kuna watu wengi sana ndani ya treni na wengine hadi wakafa pale pale, kwa sababu kile kitendo kilichotokea ni kitendo cha ajabu kwelikweli, na watu wengi waliumia sana pia. Na kwa sababu ya ile impact, treni ilikuwa imekaribia kwenye daraja bwana. Alivyoingia na kugonga vile, treni ikachomoka kwenye reli na kuanza kuondoka, mabewa mengine kuchomoka na kutaka kudondoka kutoka kwenye treni na lile daraja. Sasa at the same time Wesley ilibaki kidogo na yeye Afariki kwa sababu alikuwa ameshachomoka ndani ya train na Cross akawa amemdaka mkono wake, na baadaye Wesley akawa amefanikiwa kumdaka Cross kwa sababu Cross alikuwa hataki kumuua Wesley, akawa amemwekea telo na kumwambia kwamba sasa wakati wako umeisha, ulimuua baba yangu. Lakini ghafla bwana Cross akatoa sauti na kusema kwamba Wesley, mimi ni baba yako, hao wanakudanganya. Oya, Wesley akaganda kama amepigwa na barafu, akashtuka. Cross akamwambia sikiliza, kila mtu alikuwa anakudanganya kwa sababu walitaka wewe uniue mimi, hawakutaka wao kuniua mimi kwa sababu hawana huo uwezo. Walijua kwa sababu wewe ni mwanangu, mimi nisingeweza kukuua, ila wangekuja kama wao ningewaua dakika sifuri. Wesley akageuza shingo na kumwangalia Fox kwamba Fox, haya maneno yanayozungumzwa hapa ni ya kweli? Fox akamwambia ni kweli. Akamwambia kila kitu kilikuwa kimeplaniwa na kila kitu kilikuwa ni uongo. Wesley akawa amekasirika sana, amemind vibaya mno, akauchukua mwili wa baba yake na kuvunja kioo na kuruka pale darajani kuelekea moja kwa moja kwenye maji ya barafu yalikuwa chini ya lile daraja, na inaonekana baba yake akawa amefariki pale pale, na Wesley akaenda kuishi kwenye maisha ya baba yake sasa kwenye nyumba ya baba yake na kuanza rutini ile ya baba yake na kuanza kufanya investigation, yani kufanya uchunguzi wa kina wale ambao walitaka baba yake afe. Akawa ameupata ukweli wote kuhusu wale waliotaka Wesley amuue baba yake na kujua kwamba baba yake alikuwa ni mtu mwema, alifanya mauaji mengi kwa ajili ya kuokoa watu wema. Na hawa au bwana Sloan alikuwa anamtaka Wesley kwa sababu alijua kwamba huyu ndo mtu pekee ambaye anaweza kumuua Cross. Alijua kabisa kwamba hawa wamemtumia na wamemmanipulate. Jamaa akawa amekasirika sana na akasema kwamba hawa watu sitowaacha wawe hai, nitawaua mwenyewe kwa mikono yangu. Akaanza kufanya planning na moja ya mipango yake akawa ametafuta panya wengi sana, akawawekea mabomu bwana, na akawatuma wale panya kupitia gari la takataka bwana, wakaingia kwenye ile jengo la bwana Sloan na walikuwa panya wengi sana. Oya, akawabutua wale panya na jengo lote likabutuka. Na baadaye Wesley akachomoka na kuingia mle ndani, akaenda kuua watu wengi sana. Lakini Sloan pamoja na watu wake wa juu wakawa walikuwa wanategemea kabisa kwamba huyu mpuzi atakuja hapa kwa sababu misheni yao ilifeli. Sasa lazima angekuja kuja kuwamaliza hao. Na ile Wesley ameingia tu mle ndani akawa amezungukwa na mashine zote zimempoint yeye. Sloan akamwambia kwamba sikiliza, nimekupa kazi nzuri sana ya kumuua baba yako, lakini umefeli, na kwa sababu umemuua baba yako tayari, tunakushukuru sana. Kwa sababu unataka kutusaliti, basi na wewe leo tutakumaliza, au uamue kufanya kazi na mimi. Wesley akasema haiwezekani, mmenirubuni, nimemuua baba yangu mwenyewe na siwezi kuwasamehe hata kidogo. Akasema nitamuua kila mmoja kati yenu. Basi Sloan akaondoka pale na kuambia vijana wake kwamba malizeni. Lakini Fox alikuwa hataki kumuua Wesley, alimuonea huruma, alijua kile alichokifanya Wesley na kumuua baba yake haikuwa kwa sababu Wesley alipenda kumuua baba yake, na haya anayoyafanya hapa Wesley ilikuwa ni hasira, na alijisikia vibaya sana kwa uongo waliomdanganya Wesley na kumfanya Wesley amuue baba yake mzazi, yeye pia akishiriki. Sasa Fox akaamua kurusha risasi yake ya mzunguko ambayo ikawaua watu wote waliokuwepo mle ndani pamoja na yeye mwenyewe ikamrudia, akimwacha Wesley peke yake. Wesley baada ya kuona vile alijiona huzuni kwamba huyu binti kamsaidia na yeye kajiua, lakini hakuishia pale, akaenda kumtafuta Sloan, lakini Sloan yeye ameshatoroka pale. Siku kadhaa baadaye Wesley akaamua kuplani kwa sababu alikuwa amemkosa Sloan siku ile, akatumia bunduki ya baba yake ya sniper ambayo hii ilikuwa na uwezo wa kuweza kupiga kilomita 3. Oya, imagine tu na mzumu mtu kutoka kilomita 3. Na alivyomuweka Sloan kwenye target, Wesley akaachia risasi ikaenda ikamtandika Sloan kichwani na kumaliza uhai wake. Na sasa Wesley amefanikiwa kuwaua wote waliomdanganya na wale waliomuua baba yake. Na kuanzia sasa Wesley akabadilisha kabisa identity yake na kurudi kwenye maisha yake ya kiukimya kwelikweli na kujifanya mtu wa kawaida kabisa na kuendelea kuishi maisha ya kikawaida kabisa. Sasa kama umefika mpaka hapa, wewe ni champion ambaye unafurahia filamu zetu. Usiache kusubscribe, usiache kulike video hii, na oya, ninakupenda kinoma noma noma yani.